Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wabunge wawili wa Chadema Suzan Kiwanga wa jimbo la Mlimba, Peter Lijualikali wa Kilombero na wenzao 7 wamefikishwa mahakamani na baadaye kurudishwa rumande hadi Machi 1 ambapo mahakama itasikiliza ombi la kupinga dhamana lililowasilishwa mahakamani na upande wa mashtaka. Washtakiwa hao walikuwa 13 na walifikishwa mahakamani hapo kwa makosa 8 likiwemo la kuchoma moto ofisi ya serikali ya kijiji cha Sofi wilayani Malinyi. Hata hivyo, mahakama iliwaachia huru washtakiwa hao kupitia kifungu namba 225 cha sheria ya mwenendo wa kesi za jinai, ambapo upande wa mashtaka ulishindwa kuwasilisha ushahidi wa kutosha ili kuwatia hatiani washtakiwa hao. Akizungumza na MCL Digital nje ya viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Morogoro, Gabriel Temba, diwani wa kata ya Kihonda Magorofani, amesema kwa sasa mawakili wa chama wanajipanga kwa ajili ya washtakiwa kupata dhamana.
Nimekuja kusikiliza kesi ya inayokabili Mheshimiwa Suzan Kiwanga wa jimbo la Mlimba na Lijualikali jimbo la Kilombero, ambao na wenzake 7 ambao wanashtaki wameleta tena ushauri ambao lilikuwa limeshatenguliwa na kuwa huru. Baadaye tena naona limeletwa tena upya katika mahakama hii kwa ajili ya kuanza tena upya. Na walipofikishwa hapa, jambo hilo limesikilizwa na hatimaye serikali imeweka pingamizi kwa dhamana zao, na kesi hii imeahirishwa mpaka tarehe 1 mwezi wa 3 kwa ajili ya kuja hapa kwa ajili ya kuanza kujibu pingamizi iliyowekwa na serikali, na hatimaye tujue mwafaka wa dhamana yao ili viongozi wetu wawe huru. Waliweza kufikishwa hapa tangu kwanza walikamatwa wale wa Sofi Mlimba walikamatwa tangu Jumatano. Leo ni siku ya 5 tangu wakamatwe, na waheshimiwa wabunge wao wamekuja leo kituo cha polisi na kuripoti, na hatimaye wakasomewa mashtaka katika mahakama hii.
Wakili wa serikali Edgar Bantulaki akisoma maelezo ya makosa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi mkoa wa Morogoro Elizabeth Nyembele amedai kuwa amewasilisha ombi la kupinga dhamana ya washtakiwa hao kwa sababu baadhi ya washtakiwa bado hawajapatikana na hivyo dhamana inaweza kukwamisha upatikanaji wa washtakiwa wengine. Katika shtaka jingine limewahusu mshtakiwa namba 1 Suzan Kiwanga, Liko Likome na Peter Lijualikali, ambapo eneo la sekondari ya Sofi waliwashawishi wanachama wa Chadema na kutenda kosa la kuharibu mali na lengo la kuvuruga zoezi la kuhesabu kura. Wakili wa upande wa utetezi Josephine Jackson ameeleza kuwa baada ya kupata pingamizi kwa maandishi na kesho watawasilisha majibu ya hoja za pingamizi za upande wa serikali.